Sabini na ngapi? 78. Ni asilimia kubwa sana, ni kubwa mno. Tukifuatana na Musoma nao pia wako 78. Kwa hiyo tunachuana, yani tunachuana kwenye ukatili. Tuko 78, lakini kuna mkoa mwingine ambao ni Tabora 71% kwenye masuala ya ukatili. Tunaelewa hapo kitu, tutaona kwa nini. Haya, kuna Tabora na naamini Kagera kuna 67, asilimia 67 za ukatili kwa ujumla wake mkoa mzima wa Tabora. Kuna Watanga asilimia 25, lakini tukija Zanzibar kuna asilimia 14 tu ya ukatili. Nazitaja taratibu ili tuziandike alafu tujue kwa nini sisi tuna asilimia hiyo, kwa nini Zanzibar ina 14, kwa nini Tanga ina asilimia 25, kwa nini sisi? Na Tanzania nzima kwa ujumla wake ni asilimia 49.6 Tanzania nzima. Kwa hiyo tukiangalia hizi asilimia tunatakiwa tujue kwa nini sisi asilimia 78, alafu kwa nini Tanga asilimia 25, kwa nini Zanzibar asilimia 14. Tunasema kwamba ugumu wa maisha, umaskini. Je, huo umaskini uko Shinyanga tu? Tanga haupo? Zanzibar haupo? Sasa kitu kikubwa ambacho sisi tumekiona kule ni kwamba wenzetu wanamjua, cha kwanza wanamjua Allah. Wanamjua nani?
Allah.
Kwa hiyo ina maana ukimjua Mungu hautaangalia umaskini kwamba mimi ni maskini ndio unakupelekea kufanya ukatili. Tukimjua Mungu hatuwezi tukasema kwamba mimi kwa vile ni maskini ngoja tu nimuoze binti yangu na umri mdogo ili nipate mali, kwa sababu utakuwa unajua sheria na taratibu za kimungu. Shinyanga sisi je, tuko wapi? Na utafiti wa Shinyanga nisiwafiche wenyekiti, mtanisaidia na viongozi wote. Wengi hapa Shinyanga hatumjui hata Mungu. Yaani mtu namuuliza, wewe unasali wapi? Nakwambia kusali ndio nini? Nishakutana nao watu. Kusali ndio nini? Unamuuliza, unasali wewe ni Mkatoliki au sijui Mkristo au Muislamu? Asa mimi sina dini. Ni anaona maisha ni kawaida tu. Hana nini? Hana dini. Lakini anamjua mganga wa kienyeji ila Mungu hamjui. Tutapona kweli? Tutapona? Kwa hiyo ukiangalia, je, mila na desturi zetu sisi Shinyanga zikoje? Na mila na desturi za watu wa Zanzibar na Tanga zikoje? Kwa hiyo tukianza kufanya ile comparison, tukianza kuoanisha hivi vitu, tunaona kabisa sisi kuna sehemu tuna gap. Kuna sehemu tuna gap na ndio maana tunaanguka. Kuna sehemu tuna gap ndio maana sisi tunakuwa na asilimia kubwa kuliko wenzetu au ambao tumewataja. Lakini vitu vya kufanya, cha kwanza tumjue Mungu. Sisi tuliopo hapa ni wengi sana. Sisi tulio hapa ni wengi mno. Sisi tukianza vikao vyetu huko kwenye mitaa yetu, tukaanza na Mungu, kwa sababu hao watu ambao hawamjui Mungu wapo kwenye mitaa yetu, tunaishi nao. Mwenyekiti unawajua watu wako, mtendaji anawajua watu wake, kila mtu anawajua watu wake. Kwa hiyo tunapoanza tukisema kila mtu anaanza na Mungu kwenye kikao chake, hata wale wasiomjua Mungu wataanza kuwa na shauku kuuliza, mbona kila siku Mungu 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 ndio nani? Yaani kuna kitu na yeye anaanza, unaanza kumjengea. Na kama unamjua kabisa yule mtu amjui Mungu, anza kumfuatilia. Chanzo cha kumjua Mungu ndio chanzo cha maarifa. Ukimjua Mungu umejua na mambo mengine. Mtafute Mungu kwanza na mengine utazidishiwa. Lakini kama hatumtafuti Mungu, tutakuwa kila siku tunabaki hapa hapa. Kwa sababu Mungu yuko all package, package zote Mungu anazo. Sheria zake zote zimesimama. Mungu hata ukatili anaujua. Na ndio maana alisema usizini kwenye vitabu vya Kikristo. Nadhani hata Uislamu unakataza kuzini. Sasa ukiubadilisha kule kuzini, ndio haya mambo ya ukatili yanaingia huko huko. Kwa sababu unapozini ndio unakuja watoto mimba za utotoni. Si ndio jamani? Kwa hiyo hivi vitu kuna vitu ambavyo kuna vyanzo. Lakini pamoja na hayo yote, Ushirikiano.
Sema kwa nafsi yako.
Maana tunaweza tukaangalia jamii kwa upana, lakini je, sisi? Na kwenye jamii unapokuwa kioo, inamaanisha kwamba unapoenda kinyume hakuna anayekusikiliza hata huyu. Kwanza hata wewe ile confidence, nguvu ya kutetea kwamba jamani tusifanye ukatili inakwisha, inapotea. Lakini ukijielewa kwamba mimi niko smart, ninafuata sheria za Mungu, ninaishi hivi, yani sina masuala ya ukatili, watu watakusikiliza, watakuita mzee wa busara. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wenyewe kwanza tujifanyie utafiti, assessment, tujiassess wenyewe. Je, kweli sisi tunafaa kuwa kioo cha jamii? Cha kwanza, tukifaa kuwa kioo cha jamii, ina maana hata watu unaowaongoza, kwa sababu watu wanasema ukitaka kumjua baba wa mtoto mwangalie nani? Sasa kama watoto wako kwenye jamii wako hivi, na maana wewe baba unakuwaje? Kwa hiyo inabidi tujiangalie. Tuwe serious na mambo ya kazi, lakini tuwe serious na mambo ya Mungu. Bila hivyo hatutafika popote kwenye jamii zetu. Na ukatili sasa hivi unaanzia kwenye familia. Zamani tulikuwa tunasema ubakaji, watu wanabakwa kwenye vichaka, lakini kesi nyingi sasa hivi watu hawabakwi kwenye vichaka, wanabakwa ndani umo umo, wanabakwa na mjomba, anabakwa na baba yake. Kuna kesi nyingi za wababa wanabaka watoto wao. Mtanisamee wa baba,
Sema toboa.
wako wengi sana. Yaani sisi ndio tatizo. Kwa hiyo kama sisi ndio tatizo, tunatakiwa tubadilike kwanza sisi. Familia nzuri, ukisikia ile familia ni nzuri, angalia wale wazazi. Wazazi wanaendeshaje familia yao? Ndio tunasema ile familia ni nini? Ni nzuri. Ukiona watoto wana maadili, jua wameyatoa kwa wazazi wao. Na kama sio wazazi, wale ambao wanawalea mule ndio wako hivyo, ndio kioo. Leo baba unarudi nyumbani umelewa, unategemea kijana wako wa kiume unayemlea mule ndani baadaye aweje? Unampiga mke wako, watoto wanaona, unategemea baadaye wale watoto wako, yule binti yako aone ndoa ikoje. Sasa utaona ndoa ni ya kupigwa pigwa tu. Kwanza unawaharibu kisaikolojia, kwa sababu unakuta binti ataogopa hata kuolewa. Saa ya maisha bora, yani mabinti wengi ukiwauliza sasa hivi wanakuambia bora nikae tu, kuolewa hapana hata faida. Kwa nini anasema hivyo? Ukimfuatilia kuna chanzo kwenye familia yake. Mtu hajajifunza sana kwenye familia ndani. Kwa hiyo tuanze na sisi. Tukianza na sisi maisha yatabadilika. Lakini rushwa ni adui wa nini jamani? Adui wa haki. Na hii shetani, hii pesa hii ni nzuri, lakini ukiangalia upande mwingine Mungu hakuumba kwa ajili ya watu kuwanyima haki zao. Pesa ipo kwa ajili ya matumizi yetu, lakini pia pesa ukitumia vibaya inakulaani, Mungu anakulaani. Lakini mtu ukiwa na hofu ya Mungu huwezi ukachukua rushwa. Ukitaka kuchukua kuna roho ndani anakuambia wewe, hebu acha. Lakini unakuta mtu anafanya yani hata ogopi. Sasa kweli ukichukua 50,000 halafu ukamnyima haki yule mtu, unajisikiaje? Jamani, si nafsi itauma. Lakini leo umefanya hivyo, vipi ukifanyiwa wewe kwenye jamii? Yaani amekutokea wewe, alafu ukafanyiwa hivyo, alafu ukagundua kumbe 50,000 ndio imeninyima mimi haki. Hivyo unajisikiaje? Kwa hiyo kuna vitu tunatakiwa tuvioni kama vya kwetu. Yaani chukulia ile kesi ni ya kwako, ya mtoto wako. Kwa sababu leo unaweza tukaona sisi tuko salama kwamba tunawakalia vikao wengine, lakini au tunawakalia vikao, yani tunasema vitu vina dunia ni duara, leo kwa huyu, kesho kwa huyu, yani vitu vinatembea hivi. Kwa hiyo ukikaa vizuri kwenye nafasi yako, hata mtoto wako atapata haki yake baadaye, au ndugu yako atapata haki yake baadaye. Kwa hiyo mimi ni waase tu, natamani kuona tunafanya kazi kwa ushirikiano. Tufanye kazi kwa ushirikiano, tufanye kazi tumwogope Mungu. Tupendane, tusioneshane vidole, tuachane na rushwa. Maisha kweli sawa ni magumu. Hakuna mtu mwenye maisha, hata ukimuuliza Mo atakwambia na hivyo hivyo maisha magumu. Pamoja na kuwa na pesa nyingi, hata ukimuuliza Balesa na atakwambia ise maisha ni magumu. Kwa Sababu kila mtu ana maisha magumu kulingana na yeye anavyoishi. Mtu anapokea milioni 10 lakini atakwambia maisha magumu kwa sababu yeye anaendesha VX ya milioni 200. Anahitaji mafuta, sio anahitaji nini, nayo haimtoshi. Wewe unapokea 200,000 haikutoshi. Kila mtu ni maisha ni magumu. Cha kufanya ni kujitahidi tu kujikwamua kwenye uchumi. Lakini kingine jamani, malezi. Wazazi kweli hatuna nafasi ya kulea watoto wetu. Yaani unakuta baba mama, yani asubuhi ameondoka wote, usiku akirudi, dada mtoto amekula? Amelala, ameoga? Ndio. Yaani hata kama hajaoga, wewe hata kumkagua tu mwanao hakuna. Katoto kamelala kumbe akajaoga, lakini dada akwambia ameoga, amekula kweli leo, amekula sana. Kumbe dada kashamfanyia ukatili mtoto, wewe hauna habari. Mtoto kashabako huko kazurura zurura siku nzima, kamejikalia kimya, kijielewi. Mama, basi hata kama tuko busy, tupende kukagua watoto wetu. Tupende kuzungumza na watoto wetu. Basi hata kwa wiki baba, kaa mezani kula na familia yako. Tunapokaa mezani, watoto unapowafanya kuwa marafiki, watakwambia vitu vingi sana. Vingi watoto wanaongea. Kwa sababu wanajua baba ni rafiki. Lakini unakuta baba siku hizi yaani amekunja sura huyo. Na hivi karudi nyumbani hamna hela, amekunja sura, hataki mke, anakunja sura kwa sababu hataki mke wake amuulize tuna hela ya chumvi. Hataki amuulize leo umetoka wapi, mbona umechelewa. Kwa hiyo anaanza kuweka ile defense mechanism yake ya kukunja uso. Kwa hiyo mama akimwangalia anaona yeye, yani hata kumuuliza anaogopa. Tuishi kirafiki kwenye familia zetu. Tukiishi kirafiki haya mambo yatapungua. Tunaanza na sisi wenyewe. Tukiishi kirafiki kila kitu kitakuwa sawa.